Everybody who wants to be who is who in Kenya ako hapa every weekend, anazunguka hapa. Nataka tujiulize sisi watu eneo hii, these people who are visiting us, how many of them really want to make what you would call genuine political partnership? Who are coming for genuine political partnerships? Hapa. The people who are coming here, I want to tell you the truth, are coming for cheap political acquisitions. Tunaelewana? They are coming for cheap political acquisitions. Wamegundua kwamba if you want to acquire a politician cheaply, go to Western. Ukitaka ng'ombe ya siasa kwa bei rahisi, enda Western. This is what is happening. Cheap political acquisitions. And I'm repeating this again and again. Kwa sababu wakikuja, they don't even talk about a program. Wanakuja na mara moja wanasema, "Pangeni laini, mlikuwa mnataka ngapi?" Wanakuja hapa, wanaambia wanasiasa, "Tunataka tuende kwa harambee." Huyo mtu anafungua briefcase, anapeana kwa kila politician, "Wewe, hii ni 30, upeane 10, uweke 20." Alafu mnaona magari milolongo, milolongo, mnafikiri ati wanapenda huyo jamaa. It has been a cheap political acquisition. Nyinyi ndugu zangu Waluhya, mtu anaiba, ameiba, ameiba mabilioni. Kijana wa bodaboda hajaiba chochote, lakini yule ameiba anapewa escort, gari la polisi linawakisha mataa mbele, na wewe unashangilia, na yeye ndio ameiba mabilioni, na wewe polisi anakufata kwa sababu ya license ya shilingi 500. Nyinyi namna gani? Mnashangilia mtu na mtu ni mwizi. You know, this is the serious problem we have. Right now, the country debt ya Kenya is 5.5 trillion. Serious. Unaona magari yanapita, yameandikwa clean drinking water. Bowsers. I want to ask you Kenyans, do you want the drinking water in bowsers that are passing along the road, or do you want clean, clean drinking water in the taps? Not in bowsers. Lakini tunadanganywa, tunafunikwa macho, tunasema basi hiyo ndio yenyewe. Ati lori imebeba maji.